Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata hii nafasi ya kwenda kushiriki shirikisho. Ni jambo jema kwa timu yetu ya Uhamiaji. Ni malengo ambayo tulikuwa nayo muda mrefu sana. Kwa upande wetu tumeweza kupata mafanikio, tunaweza kusema kwamba tumeweza kupiga step moja kwenda nyingine. Kubwa ambalo tulilopata kule, tumeweza kupata experience nzuri kwa wachezaji wetu, kwa wachezaji ambao walikuwa wanahitaji kuweza kujiendeleza kikubwa zaidi. Kwa mfano kule tumeweza kuona wachezaji namna gani technically, tactics, vipi namna gani wanavyoweza kucheza. Wachezaji wetu wameweza kuona wenzetu vipi wanaweza kucheza, vipi wanaweza kupambana katika mashindano kama yale. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo tumevipata, hasa tunaweza kusema kwamba ni experience ambayo tumeweza kuipata, na experience ni jambo zuri sana kwenye mpira. Kwa hiyo naamini kwamba mazuri mengi tu tumeyapata upande kule. Ukiangalia changamoto ni za kawaida tu za mpira. Moja katika vitu ambavyo tulopata tabu kidogo hasa kwenye ground, yani kwamba siku ya mechi tuliweza kuona namna gani kwamba wenzetu wana mafans ambao wanashangilia timu yao. Sasa ile kidogo kwa upande wetu iliwapa hofu wachezaji wetu ambao walikuwa hawana ile experience kuona ile hali kama ile. Lakini jingine ni kwamba kwa upande wa waamuzi pia, unajua unapokwenda kucheza nchi za watu ni kwamba ile nchi inakuwa na vitu vingi sana, ni mara moja ni rahisi sana kuweza kumhold yule mwamuzi, na kitu ambacho tulichokiona ni kwamba hakuweza kusimamia zile sheria 17 za mpira. Kwa hiyo all in all tunaweza kusema kwamba mengi mazuri tumeyapata, machache ambayo sio mazuri kwa upande wetu ndio tuliyopata, lakini kwa ujumla timu imepiga step, imefanikisha mambo ambayo walikuwa wanahitaji. Na sasa hivi tupo katika kujiandaa, tuna BAMATA hiyo. Tukitoka kwenye BAMATA I think kwamba wachezaji watakuwa wameweza kupata pre-season nzuri. Sasa hivi tupo katika kipindi ambacho cha usajili. Tumeweza kuona assist striker tu, lakini hata na defenders. Kweli upande wa strikers ni kwamba tulikuwa tuna organize nzuri hasa katika maeneo ya number 10, role number 10, na ni jambo ambalo tunalifanyia kazi sasa hivi. Na jingine naweza kuzungumzia kwa upande wa defense, bado defense haikuwa nzuri sana kwa maana tumekosa wale wachezaji ambao wana experience kubwa kuweza ku maintain ile hali ya kule. Lakini kiujumla kweli tumeona strikers bado wana kazi kubwa, na sisi kama walimu tuna kazi kubwa ya kuweza kutafuta quality player ambaye anaweza kucheza katika maeneo yale. Kwa upande wa viongozi, na imani kwamba wao wenyewe wamefurahika na hii hali ambayo tumekuwa tumeweza kuipata, na vile vile ni kwamba wao wenyewe wameona baadhi ya mambo ambayo tunatakiwa sisi tu update, tuwe vizuri zaidi. Kwa hiyo nashukuru hasa viongozi wameweza kujitahidi sana, wamejitahidi kwa hali zote, na tumeona kwamba timu imeweza kufanikiwa, tumeweza kwenda. So tunatarajia katika msimu huu, tunatarajia kwamba wapenzi wetu wa Uhamiaji watazidi kuipa morali timu kama walivyoiona, na tunaona kwamba sasa hivi kidogo Uhamiaji na inatajwa zaidi ya hapo mwanzo, kwa maana ya tumeweza kupata hizi nafasi ambazo za shirikisho. Kwa hiyo sisi kama Uhamiaji, sisi Uhamiaji FC tunaambia washabiki wetu, tunaambia mafans wetu kwamba tumejipanga, hasa tumejipanga kwa maana ya mapambano, tumejipanga kwa maana ya kupambana na Na timu kongwe kabisa za hapa. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuweza kuifanikisha timu ya Uhamiaji inapata ubingwa safari hii.